Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dawa ya kuongeza maumbile, dawa ya kuongeza maumbile kwa wanawake pamoja na kwa wanaume kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa ya kuongeza sehemu za maungio yetu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikisema hivyo nadhani mnanielewa. Wakina mama wanaweza wakaongeza zile sehemu wanazotaka kuziongeza, na wakina baba pia wanaweza wakaongeza zile sehemu wanazotaka kuziongeza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utakuwa hujaelewa, unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa alama ya kujumlisha 255 75 311 62 40. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya Vodacom plus 255 753 11 62 40. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitakuelekeza vizuri kwa undani kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda katika somo letu, unatakiwa utafute tunda la miegea. Watakiwa utafute tunda la miegea. Ukishapata tunda la miegea, unatakiwa ulisage. Ukishapata tunda la miegea, unatakiwa ulisage. Baada ya kupata unga huo wa tunda la miegea, unatakiwa pia utafute unga wa magome ya mkuyu au utafute gome la mkuyu kisha ukalisage mwenyewe, itakuwa ni bora zaidi. Tunda la miegea utafute usage mwenyewe, alafu gome la mkuyu utafute kisha usage mwenyewe. Baada ya kusaga mwenyewe na ukapata unga wako kwa kiwango sawa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utatafuta dawa nyingine ambayo ni mafuta ya samli, mafuta ya ng'ombe. Utachanganya dawa zako zile pamoja na hayo mafuta. Baada ya hapo, dawa yako itakuwa tayari imeshakamilika. Dawa yako itakuwa ipo tayari kwa matumizi. Utaitumia vipi hiyo dawa? Hiyo dawa kabla hujaanza kuitumia, unatakiwa uandae maji ya uvuguvugu, uende ukapakaze ile sehemu ambayo unayoitaka kuiongeza. Utachua na maji ya uvuguvugu ile sehemu. Ukishahakikisha kwamba imeshapata joto, kisha utachukua yale mafuta yako uliochanganya na unga wa tunda la miegea pamoja na unga wa magome ya mkuyu, utaendelea kuchua. Kuna sehemu ambazo unatakiwa uelekeze juu na kuna sehemu ambazo unatakiwa uelekeze chini. Kama ni ya kuvimbisha unatakiwa uelekeze juu. Kama ni ya kunyoosha imradi iwe ndefu unatakiwa uvutie chini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.